Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninayo furaha kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Tuko katika somo la Yafahamu Majira katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, na tuko katika mstari wa 3 tukiongozwa na kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 3. Tuna vipengele tunaviangalia, na leo hebu tuangalie kipengele chengine ambacho kitakachoweza kutusogeza katika hatua nyingine, tukiangalia majira ili tuweze kuyafahamu, na tunapoyaona mambo ya namna hiyo basi tujue kabisa kwamba haya yalisemwa na twapaswa kujiepusha nayo, ikiwa ndio dalili za majira ya wakati wa mwisho. Nitasoma mstari ule wa 3. Biblia inasema wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Katika kipindi kilichopita tumeangalia kuhusiana na wasioweza kujizuia. Hebu leo tuangalie walio wakali. Hichi ni kipindi ambacho watu wamekuwa wakali, hawataki kusikia. Unajua ukali unaweza ukatafsiri kwamba ni mtu kukwambia sio acha. Well, huo ni ukali, lakini ukali unaozungumziwa hapo sio huo. Ni ukali ambao mtu amekataa kusikia, kutembea na Mungu. Kwa hiyo hataki. Hiyo ndio maana ukali, kwamba neno linamtaka kufanya hivi naye anakataa. Anakuwa mkali kwa Mungu kwamba anakataa. Na tunaona kabisa kwamba ukali huu unawafanya watu pia hawataki kuambiwa kwamba neno la Mungu ni maonyo kwetu. Neno la Mungu linatukaripia. Neno la Mungu linatusaidia sisi, yani linatutengeneza ili tuweze kutembea katika ule mfumo wa kiungu kama jinsi ambavyo anapenda yeye, ili tuweze kumpendeza. Lakini sasa kwa majira haya ambayo tunayoyataka kuyafahamu ama tunayoyaangalia, watu wamekuwa wakali, hawataki kuambiwa, hawataki uguse mambo yao. Kwa hiyo hata tunaona kwamba mambo hayo yamefika mpaka kwenye madhabahu, kwamba injili inahubiriwa ya kweli, watu wanakataa, wanamgeuka na mchungaji, hawataki waambiwe habari zao. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji amegusa mioyo yao. Neno linapogusa, kwamba hata ukisema kwamba hutaki kusikia ukitajwa, kwa maana mambo yako yakitajwa, yametoka hapa kwenye Biblia ipo. Mpaka Yesu wakati mwingine akawa anawaambia watu, nyinyi wazao wa nyoka, nyinyi ambaye baba yenu ni Ibilisi. Kwa sababu yeye husema uongo tangu, yani yeye ni baba wa huo. Alisema uongo tangu mwanzo. Sasa alisema uongo tangu mwanzo kwa sababu gani ama lini, wapi? Mimi sisi hatujui kwamba alikuwa anasema nini mpaka akataka kukaa kwenye kiti cha Mungu. Alikuwa anarubuni nini? Alisema uongo kwa warubuni wale malaika, na leo hii wamekuwa ni mapepo, wameipoteza nafasi ile tena. Sasa tunaona kwamba watu hawataki kusikia, wanakuwa wakali unapowagusa. Mtu unamsaidia ili aingie mbinguni, yeye anakuwa mkali kwako, hataki kabisa hata kukusikia, anakugombeza. Wengine wanakugombeza kabisa, wengine wanakutukana, wengine wanakufukuza. Ina maana wamekuwa wakali. Lakini kitu ambacho mtu anashindwa kuelewa ni kwamba mimi ninapokufuata wewe kusema na wewe habari za Yesu, unaning'akia, unakuwa mkali. Mimi sisemi na wewe habari za Yesu kwa faida yangu, kwamba sijui uje kwangu, kwamba sijui usogee useme na uje ukae kwangu. Hapana, ninakusaidia ili uweze kukutana na Bwana wako, uweze kusogea katika ufalme huu. Na kwa jinsi hiyo wewe unapashwa upokee kile ambacho unachopokea, unacholetewa. Lakini sasa kwa sura iliyoko sasa hivi watu wamekuwa wakali, na wamekuwa wakali alafu wamejiwekea ama wamejitengenezea msingi wa kusimamia katika kile wanachokiona wao ndio kinafaa. Hawataki kusimama kwenye msingi wa kimungu. Ndio maana unakuta watu hawataki dhambi zao ziguswe. Tena injili ambayo inagusa dhambi zao hawataki kabisa hata kusikia, na tunaona hiyo. Nenda kwenye kanisa lolote ambalo linahubiri kweli huwezi kukuta watu. Lakini nenda mahali ambapo wanahubiriwa mafanikio utawakuta wamejazana pale tele. Kwa nini? Hawa watu wamekuwa wakali katika kweli ya Mungu kwa sababu hawataki kuguswa. Sasa ukali maanake ni kwamba tunakuwa wakali kwa sababu ya kutokutaka kukaa katika nafasi zile ambazo Kristo Yesu ametuweka kwazo ama ametaka tuweze kukaa Kwa jinsi ambavyo yeye alikuja hapa duniani akaacha enzi na mamlaka, akaacha enzi na mamlaka kwa ajili ya kutuweka sisi katika nafasi hii. Na ndio maana sasa unakuta watu hawataki. Mtu anakuambia mimi nina dini yangu, mwingine anakuambia hivi, mwingine anakuambia hivi. Sasa huo wote ni ukali ambao anaotumia mtu anapoletewa neno la kweli. Lakini ukweli ni kwamba twapashwa tuweze kutembea katika upole, upole ambao utakupa wewe kuwa msikivu, utakupa wewe kuweza kupokea kile ambacho ni cha Mungu na kukitendea kazi. Lakini unaposhindwa kukipokea kwa maana kwamba hukitaki na unabaki wengine wanafanya wanaleta mabishano. Unapopeleka neno la kweli kwake anakuletea mabishano, kuletea challenge. Naye anaweka ya kwake pale kwamba anakuwa mkali kwa style, kwa aina fulani, kwamba we usijue kwamba amekuwa mkali kwamba halitaki lile neno, lakini anajifanya analeta kitu chengine cha kubishana na lile neno la uzima. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu limehakikishwa mara saba. Hauna kitu chochote kinachotoka katika mawazo yako wewe mwanadamu unachoweza kukitumia ili kupinga ama kupingana na kweli ya Mungu. Biblia inatutaka tukubali, tumkubali Kristo, tumpokee Kristo, tuache ukali ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunaona ukali unamzuia mtu kupiga hatua. Ukali unamzuia mtu kumuona Mungu. Ukali unamzuia mtu ama unamzuia Mungu kukutana na mtu yule ama mtu huyu kukutana na Mungu. Ukali unazuia yale mahusiano mema yenye ushirika kati ya mtu na Mungu. Ukali unazuia hata baraka za Mungu. Ukali unazuia hata mkono wa Mungu usije ukakusogelea. Ukali unazuia Mungu kujifunua kwako wewe mwanadamu. Kwa hiyo ukali haufai, kwa sababu ukali unakujengea mazingira ambayo yatakufikisha wewe kwenye hatua ya kukungua, yani kujikwaa na kuanguka, kwa sababu hakuna mahali ambapo ukali unaweza ukakujenga ama ukakusimamisha. Ukali unakuporomosha. Mbali na ukali kwa maana ya kimungu, kwa maana ya neno la Mungu, bali hata ukali katika hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida sisi wanadamu twapashwa kuchukuliana na tunachukuliana kwa upole, upole ambao tukifundishana, tukielekezana, tukisaidiana. Na sio kila kitu kinapaswa kukaripiwa. Kuna stages mpaka inapofika wakati wa ukali ni kwamba kuna stages zilipita. Kuna stage ya kufundisha ilipita, kuna stage ya kushauri ilipita, kuna stage ya kusaidia ilipita, kuna stage ya kuonya ilipita. Ziko hatua ambazo zinapita, ambazo katika hatua hizo zote ni unamrejesha mtu ama unamrejesha mtu aidha mikononi mwa Mungu ama mikononi mwako, kulingana wewe ni nani. Unaweza kuwa ni mzazi. Kwa mfano, mzazi ambaye saa zote yeye kazi yake ni mkali tu kwa watoto, ni mkali tu kwa watoto, ni mkali tu kwa watoto. Unawajengea wale watoto mazingira ya kukuogopa, ambaye sasa wakishaanza kukuogopa tayari pale umeweka fence, ukuta, umejenga ukuta katikati yako wewe na watoto, ama katikati yako wewe na kama ni wafanyakazi, labda wewe ni tajiri kwamba umeajiri, unajenga huo ukuta. Lakini kwa sababu ya kuwa mkali, lakini alafu kisha mazingira hayo hayo yanaanza kuwatengenezea watu wale waliokusogelea kuendelea kufanya vibaya zaidi. Kwa mfano, kama ni binti uliye naye, alafu unakuwa mkali, unakuwa mkali, mwisho anasema hivi ukali wote, hebu ngoja mimi niende nikafanye. Unaona, kwa hiyo anakuwa, yani wanasema kwamba ana rebel, anakuwa mbaya, anaasi, anakuwa mbaya. Kwa hiyo anaenda kufanya yale ambayo ndio hakupashwa sasa kufanya. Lakini kumbe ungemsaidia pale mwanzo katika zile hatua. Inapofika kwenye hatua ya kuwa mkali kwake, ni kwamba zile hatua zote zimepita, sasa inafika mahali unasimama kwenye hatua ya adhabu. Na ndio maana hata Mungu anatembea katika nini hizi, kwamba ametupa neema ambayo anachukuliana na sisi katika neema hiyo, anatuvumilia katika neema hiyo, anatuonya katika neema hiyo. Ndio maana unaweza ukafanya kitu kibaya, ukashangaa usiku anakujia kwenye ndoto, anaanza kusema na wewe, unaanza kuona, anakuletea tu ndoto fulani, labda akakuletea kwamba umekaa mahali pachafu, kumbe umetoka kufanya uchafu. So anasema, anaanza kusema na wewe, anakupa taarifa, anakuonya, anakufundisha, anakusaidia, anakushauri. Mpaka ikifika mahali akiona wewe ndio anaanza anakuwa mkali na Akiwa mkali ina maana kwamba ni hasira yake inakuwa imewaka na matokeo yake kwako yanakuwa ni mabaya. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika upande wetu sisi kama wanadamu tuchukuliane kwa upendo na tuweze kukubali kutembea na wenzetu katika hali walizonazo na kuwasaidia. Na pia yale ambayo yatupasao sisi kuyafanya kwa upande wa Mungu, tusiwe wakali, tuyapokee ili tuweze kuyatendea kazi, yaweze kubadilisha maisha yetu. Mtu unapojifanya kwamba wewe ni mkali na hakuna mahali unaenda, utakuta mtu anajifanya yeye anajua, na hiyo pia ni maana ya ukali. Anajifanya yeye anajua, hataki kuambiwa. Hiyo ni maana ya ukali, kwamba una punch. Huo ni ukali, lakini wa staili yake, aina yake. Na katika hali ya namna hiyo utamaliza miaka, mtu yule yule alikuwa anajaribu kukusaidia, akikurudia tena baada ya miaka 5 atakukuta wewe ni yule yule, kwa sababu kile ambacho ulichokisimamia kinakuangamiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuache ukali na tukubali ili tuweze kutembea na Kristo Yesu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.